Peter Josia, mwalimu na mkurugenzi wa Koreshi Daycare. Koreshi Daycare ni shule ya watoto ambayo tunawafundisha watoto kwa level ya awali, yani chekechea. Shule hii imeanza 2019 tukiwa na walimu wawili ambaye ni mimi Mr. Sospeter na Madam Scholastica. Lakini mpaka sasa tunamshukuru Mungu tuna walimu 7 na watendakazi wengine ambao tunaendelea kushirikiana kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la kupeleka mbele elimu kwa watoto wetu. Shule ya Koreshi Daycare toka ilivyoanza na mpaka sasa imekuwa ikipata mafanikio kwa wazazi na kwa watoto na kwa walimu, kwani tumekuwa na mahusiano mazuri kati ya walimu, watoto na wazazi. Na walimu tulionao ni walimu ambao wana nia na moyo wa kujitoa, kwani hii kazi ya watoto inahitaji moyo zaidi kuliko uwezo wa utaalamu wa mtu. Na namshukuru Mungu kwa hilo, Mungu ametusaidia. Tumekuwa na walimu wenye moyo wa kujitoa na wazazi pia wamekuwa wakifurahia huduma yetu. Ndio maana mpaka sasa tuna watoto wasiopungua 100, na hii inatokana na kazi na juhudi tunazozifanya. Vile vile kutokana na juhudi tunazozifanya, wazazi wamekuwa wakihitaji tuwe na shule ya msingi, na kutokana na wazazi wamekuwa na msukumo mkubwa wakituuliza sana kuhusu kuanzisha darasa la kwanza. Na sasa kama vijana hatukuweza kuliachia kama lipite. Sisi, mimi mkurugenzi na uongozi wangu wa shule, tumekuwa tukilijadili na mpaka sasa hivi bado linajadiliwa, na bado tuna nia na mpango wa kuweza kuwa na shule ya msingi. Changamoto kubwa ni swala la kiuchumi, lakini nayo yote tunamwomba Mungu atusaidie. Kama kuna watu wanaweza kujitokeza kutunga mkono ili tuweze kuendesha hii gurudumu, tunakaribisha sana waje wajitokeze, wafadhili waje watutembelee, serikali tusaidie, tuangalie namna kusaidia kizazi hiki, kwa maana sisi ni tunasaidiana na serikali katika kujenga taifa. Sisi tunawakaribisha Koreshi Daycare. Karibuni sana Koreshi Daycare. Kuna huduma nzuri ya malezi, huduma nzuri ya elimu na tabia ni kitu ambacho tunakizingatia sana kwa watoto tunawafundisha. Na kwa ajili hilo tunasaidiana na wazazi kwa ajili ya kujenga tabia ya mtoto. Tunapenda kujua taarifa ya mtoto akiwa nyumbani na wazazi wanapenda kujua taarifa ya mtoto akiwa shuleni. Na hii kazi inafanyika vizuri kwa sababu kinatawala hapa Koreshi Daycare, tunatawaliwa na upendo na umoja. Karibuni sana Koreshi Daycare, tunawakaribisha sana, jisikieni amani.
Majina naitwa Madam Leticia. Katika shule yetu ya Koreshi Daycare huwa tuna mbinu nyingi kufundisha watoto. Tunafundisha kwa njia ya kushirikisha watoto, kwa kutoa mtoto mmoja mmoja mbele pale kusoma, ama kwa njia ya picha, kwa njia ya vitendo. Tuna njia mbinu nyingi za kufundishia, ama kwa kuwatoa nje kwa njia shirikishi nje, kwa kutumia vifaa ama vitu vingine. Kuna picha nje, kuna picha ndani, huwa tunavitumia mara nyingi kwa kufundishia watoto. Kama hapa sasa hivi nafundisha tu kwa vitendo, kwa kusimama pale ubaoni na kuwafundisha tu, huwa tunatumia njia hizo. Kwa hiyo mara nyingi mtoto anaelewa kupitia mbinu mbalimbali.
Kwa majina naitwa Madam Nasma Yusufu Mushi, ni mwalimu wa Koreshi Daycare and Nursery School. Shule yetu ni nzuri, ina mazingira mazuri, wanafunzi wanavutiwa na mazingira ya Koreshi Daycare. Walimu wa Koreshi Daycare wapo makini kwa watoto, wanawapenda watoto, wapo kwenye mapambano kuikomboa taifa letu. Shule yetu tunaipenda sana, wanafunzi wanaipenda sana, wanajivunia kusoma Koreshi Daycare. Mkurugenzi wa shule Sospeter Josia Buhura ni mkurugenzi mzuri sana, anajali watoto, anajali wafanyakazi. Kwa kweli tunajivunia kupata mkurugenzi kama Sospeter Josia, yupo vizuri. Kwa upande wa manager, Madam Scholastica Ruben ni manager wa Koreshi Daycare Nursery School. Anaisimamia sekta yake vizuri na mambo yanaenda vizuri. Kwa upande wa manager yanaenda vizuri sana.
Kwa majina yangu naitwa Scholastica Ruben Sumi. Mimi Ni meneja wa Koreshi Daycare. Namshukuru Mungu Koreshi Daycare, Mungu ametusaidia tangu tulivyoanza mpaka sasa. Tunaona maendeleo yetu ni mazuri, maana wazazi wametokea kupenda huduma yetu ambayo tunaitoa, na tumeona wakiitikia, wanakuja watoto wanawaleta, na tunachoshukuru, tunashukuru kwamba watoto wanapofika mahali hapa, Mungu anatusaidia kuwafundisha maadili mema, tunawafundisha taaluma, na tunaona wanapotoka mahali hapa kuingia darasa la kwanza, tunaona watoto wetu wakifanya vizuri sana, wanapongezwa sana sana kila mahali wanakoenda, wanapongezwa mno kutokana na kile ambacho tunawajengea. Kwanza tunawajengea kujiamini, tunawajengea nidhamu nzuri. Kwa hiyo wanapotoka mahali hapa kuelekea kwenye shule zingine darasa la kwanza, watoto wetu wanafanya vizuri sana. Kutokana na hivyo, wazazi wametokea kuamini huduma yetu ambayo tunaifanya, na tunaona wanatuletea watoto na tunaona matunda mazuri kabisa kabisa. Lakini hatujaishia hapo. Sisi kama Koreshi Daycare, kauli mbiu yetu ni huduma bora kwa gharama nafuu. Hivyo tunaendelea kuiboresha huduma hii na tunaendelea kuifanya kazi hii kusudi viwango vya watoto viendelee kuwa bora zaidi na waendelee kufaulu zaidi. Kwa hiyo kutokana na tunavyoona watoto wanavyofanya vizuri, sisi hatujaishia hapo. Wameenda kufanya interview shule za private, wamefanya vizuri, wamefanya interview shule za serikali, wamefanya vizuri. Kwa hiyo malengo yetu ni kwamba kwa mwaka unaokuja tunajipanga zaidi kuongeza juhudi zaidi kuhakikisha kwamba matokeo yanakuwa bora zaidi ya yale walioyafanya mwaka huu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi na kwa kila na kwa jamii inayotuzunguka kwamba sisi kauli mbiu yetu, sisi ndoto yetu ni kuhakikisha tunaona kwamba watoto wetu wanaotoka mahali hapa Koreshi Daycare ni watoto ambao wana taaluma nzuri, wameiva vizuri na pia hata nidhamu yao ni nzuri. Kwa hiyo tunawaalika wanajamii ambao wanatuzunguka watuletee watoto ili kusudi tuwafundishe watoto.